Kwa majina naitwa Jovin Bararata. Mimi ni afisa kilimo, umwagiliaji na ushirika wa halmashauri ya Chalinze. Katika halmashauri ya Chalinze, idara ya kilimo, umwagiliaji na ushirika, kwa upande wa watumishi tuna jumla ya watumishi 62. Kati ya watumishi 62 maanake wapo kwenye level ya kata na kwenye level ya vijiji. Nikianza kwa upande wa ugani, kama halmashauri tunajua kwanza tuna vijiji ambavyo havina maafisa ugani, vijiji karibia 28 hivi. Kwa kutambua umuhimu wa shughuli za ugani, halmashauri imetengeneza programu ya kuhakikisha kwamba tunawagawia pikipiki maafisa ugani wote. Katika mwaka wa fedha wa 19-20 na 20-21, jumla ya pikipiki 25 zimeshanunuliwa na tunaendelea hivyo. Tunategemea kwamba itakapofika mwaka 2023 basi maafisa ugani wote wa vijiji, manake wakata wote tayari wana pikipiki. Kwa hiyo wale wa vijiji nao wawe tayari wameshapata vyombo vya usafiri ili litawawezesha kuweza kuwafikia wakulima. Kwa sababu tunajua changamoto za ugani, kati ya moja ya changamoto kubwa ni namna gani kufikia maafisa amini wakulima. Kwa hiyo vyombo hivi vya usafiri ambavyo tumetengeneza programu ya kuwawezesha, basi tunaamini wakulima wote wataweza kufikiwa, wataongeza uzalishaji na tija katika shughuli zao za kilimo. Lakini pia sisi kama halmashauri tumetambua kwamba kulikuwa kuna changamoto kubwa ya uhifadhi wa mazao, hasa mazao ya korosho ambayo ndio mazao mkakati ya serikali. Kwa hiyo tumetengeneza utaratibu sasa hivi kwenye bajeti zetu mwaka 2021 no mwaka 2019, bajeti ya mwaka 2019 2020 tunajenga magara mawili ya korosho katika kata ya Talawanda na kata ya Kiwangwa. Lakini katika bajeti iliyoanza Julai hii 2021 tunatarajia kwenda kujenga magara tena mawili katika kata za Kibindu na kata ya Vigwaza. Kwa hiyo magara haya ambayo tumeyatengenezea utaratibu wa kuyajenga, maana yake tutakuwa tunahakikisha korosho zote zitahifadhiwa vizuri na zitabaki na ubora wake. Sambamba na hilo tuna skimu kubwa ya umwagiliaji ya Ruvu pale inaitwa Chauru. Sawa eh? Skimu hiyo imekuwa ni katika skimu kubwa ambazo zina uzalishaji mkubwa. Sasa hivi kuna utaratibu wa kuomba mkopo ili tuweze kuiboresha, lakini tuna hekta 750 ambazo tayari zinatoa uzalishaji. Kwa hiyo kwa upande wa uhakika wa chakula, usalama wa chakula, mimi niseme halmashauri ya Chalinze tuko vizuri. Hatutarajii kuwa na upungufu wa chakula katika misimu miwili inayokuja, kwa sababu tuna akiba ya kutosha na uzalishaji ni mzuri. Ambacho umekiona hapa ndio ambacho tunatekeleza katika halmashauri ya Chalinze, na ambacho kinafanyika hapa ni kwamba hii mitego ya wadudu ukiiweka usiku, sawa eh? Unapokuja asubuhi unaweza ukaona ndani ya mtego wako kuna wadudu wa aina gani. Kwa kujua kwamba kwenye shamba lako kuna wadudu wa aina gani, maana yake ni kwamba unajua moja kwa moja hapa sasa niende nikatafute dawa gani. Sasa teknolojia hizi zipo, sawa eh? Kwa hiyo ni swala la mawasiliano. Wakulima tuna vipeperushi pale, wakulima wanapokuwa na shida wanahitaji teknolojia kama hizi, tuna wataalamu wa kutosha, tunaweza tukahakikisha kabisa kwamba tunawapa elimu hiyo na wanaweza wakadhibiti visumbufu vya mazao katika maeneo yao.
Kwa jina naitwa Hamza Mohamed Chiguma, ni afisa mifugo na uvuvi halmashauri ya wilaya ya Chalinze. Idara ya mifugo katika halmashauri ya Chalinze ina jumla ya watumishi 29, 6 wako katika makao makuu na 23 wako katika kata ambazo ni za halmashauri kwa ajili ya kuwahudumia wafugaji katika kata na vijiji. Idara hii inatoa huduma mbalimbali za ufugaji Ufugaji kwa wananchi katika halmashauri ya Chalinze. Tumekuwa tumetoa huduma ya ushauri kwa ajili ya ufugaji bora, kwa ajili wafugaji waweze kufuga kwa tija ili waweze kujikwamua na umaskini walionao. Katika halmashauri ya Chalinze tumeweza kuanzisha vikundi vya kopa ng'ombe lipa ng'ombe, kopa mbuzi lipa mbuzi. Miradi hii imewasaidia sana wananchi wetu kujikwamua na umaskini walionao. Na mradi hii imetekelezwa kwa asilimia kubwa na halmashauri ya wilaya ya Chalinze kwa mapato ya ndani. Tulianza na mapato ya ndani mwaka wa 2019, kwa bajeti ya 19-20 tuliweza kutoa ng'ombe 10 kwenye vikundi. Na kwenye 2021 tena kwenye bajeti tumepanga tena pesa milioni 10 tena kwa ajili kutoa fani kwa ajili ya kuwakopesha ng'ombe wafugaji katika mradi wa kopa ng'ombe lipa ng'ombe. Katika idara ya mifugo vile vile tuna uzuiaji wa magonjwa mbalimbali kupitia uogeshaji. Mheshimiwa Rais sasa hivi ametangaza kuzuia magonjwa ya mifugo kwa ajili ya kutoa dawa za ruzuku kwa wafugaji kwa ajili ya kuzuiaji wa magonjwa yaliyoweza kusababisha vifo katika mifugo mbalimbali ambayo ni ng'ombe, mbuzi, kondoo. Mifugo hii inapatiwa dawa ya ruzuku kwenye majosho na wafugaji wetu hao wamekuwa wakiogesha. Na vile vile katika halmashauri kwa kumuunga rais mkono tumekuwa tumetenga bajeti ya ukarabati. Kwa mfano kwenye bajeti ya ukarabati 19-20, bajeti ya 19-20 tulitenga milioni 75 kwa ajili ya ukarabati wa majosho yote ambayo ilikuwa ni mabovu yaweze kukarabatiwa yaweze kufanya kazi kwa ufanisi kwa ajili ya kuogesha ili kuweza kuzuia magonjwa mbalimbali katika mifugo. Kwa hiyo idara hii imekuwa ikijihusisha na mambo hayo katika ufugaji na uvuvi. Vile vile tuna uvuvi ambao tunahamasisha wavuvi wetu waweze kufuga uvuvi wa mabwawa ambao vile vile utaweza kuwasaidia kuweza kufanya nini? Kujiongezea kipato chao katika sehemu zao wanazoishi.
Kwa jina naitwa Karoli Leons. Kazi yangu mimi ni afisa maendeleo ya vijana. Niko katika idara ya maendeleo ya jamii ya halmashauri ya Chalinze. Niko hapa kwa niaba ya afisa maendeleo ya jamii wilaya kuelezea mifuko mitatu iliyopo ndani ya halmashauri lakini ambayo inaratibiwa na idara: mfuko wa watu wenye ulemavu, mfuko wa wanawake na mfuko wa maendeleo ya vijana. Katika mwaka wa fedha 2019-2020, kupitia mifuko hii halmashauri imeweza kutoa mikopo ya shilingi bilioni 1,121 milioni kwa vikundi 259. Na katika maonyesho haya leo tumekuja na baadhi ya vikundi ambavyo vimewezeshwa kupitia mifuko hii. Lengo kubwa ni kuwajengea pia uwezo hasa katika eneo la masoko na kujifunza. Kwa hiyo kufika kwao leo hapa tumewapa fursa hiyo ya kuona kwa wengine ili waweze kuboresha, lakini pia wafanye biashara kwa kukutana na wateja. Utaratibu wa mifuko hii, kwanza lazima wajiunge katika vikundi vidogo vya uzalishaji mali. Tunao mwongozo ambao unatuongoza kwamba kwa wanawake lazima waanzie wanachama 10 na kwa vijana lazima waanzie wanachama 10. Kwa watu wenye ulemavu angalau waanzie wanachama 5 na wasiozidi 10. Ila kwa vijana na wanawake pia tunasema wasizidi 30. Baada ya kufanya kujisajili pia lazima watambulike katika maeneo ambayo wanaishi au wanafanya shughuli zao. Kwa hiyo baada ya hapo ni kuomba mkopo na kuambatanisha cheti kile cha kusajiliwa au kutambuliwa. Hicho ndio kikubwa.